Shemeji, afadhali nimekuona. Bana, huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Ni bora nimekuona. Sawa. Kwa sababu huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Bwana shemeji bana, mimi kuna vitu sijavielewa kwa kweli. Kwa huyu mdogo wako Roda.
Ndio.
Unajua sasa nimetoa posa. Kilichobaki pale, kilichobaki hapo ni mahali na kufunga ndoa.
Nalifahamu ndoa.
Sasa bwana shemeji bana, kila nikimfuata Roda, sawa, namwambia Roda, Roda, mimi nataka nikuoe, tuwe pamoja, tuishi pamoja. Lakini Roda hataki, hataki, hataki. Yaani bwana shemeji, sawa, inaniuma, inaniuma. Nimejitoa kwa kila kitu mimi.
Ndio shemeji.
Bwana shemeji bana, kama ukifanya hivyo kwa kweli, nakushukuru sana. Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Kama nilivyokuambia, ondoa shaka. Hilo swala nitamalizana nalo.
Sasa bwana shemeji bana, wewe nenda sawa. Karekebishie mimi kama mchongo kwambia. Sisi hapa naelekea kwanza huko kwa Jamali huko, maana kuna mchongo wangu huko nilikuwa nafuatilia. Basi baadaye wewe nenda kana yako, baadaye nitakuja tena tuongee, sawa?
Sawa shemeji, ngoja na mimi nifike hapo kati.
Mimi sijali shemeji hapa, mimi nakupoza kwanza hapa na soda hapa, maana lazima utumie nguvu nyingi sana. Wewe nikupoze kwanza hapa ili ukifika huko sawa, uweke mambo sawa. Mimi najua shemeji yangu mimi nakuamini.
Hamna shida.
Weke mambo.
Nishalimaliza.
Unaona hii hapa.
Sawa. Hamna shida. Hilo swala
Niweke sawa.
Wewe mimi ondoa shaka.
Fanya hivyo bana. Fanya hivyo kabisa sawa.
Mambo.
Poa mzima.
Mimi mzee sijui.
Niko poa.
Ah. Karibu.
Mimi mwenzangu nimekuja hapa. Uko nyumbani kuna mtu kaja kuniposa. Mtu mwenyewe simfahamu kivile, ila nasikia sikia kaja kuniposa, katoa posa hapo, bado mahali tu na ndoa. Lakini mimi mtu mwenyewe simpendi wala simtaki. Kwa hiyo hapo sijajua tutafanyaje.
Nani alikwambia hivyo labda?
Ameniambia kakaangu kwa kuna mtu kaja kuniposa na posa yenyewe ashaipokea tayari, wapo
Wewe unamjua huyo mtu?
simfahamu.
Kwa hiyo wewe umeamuaje hapo?
Mimi kwangu mimi na wewe, na ndio maana kabla sijafanya maamuzi yoyote nimekuja kwako kukwambia wewe ili tujue tunaamua nini hapo wote wawili.
Ah, sasa mimi nakwambiaje? Wewe achana na hao wale. Mimi nitakuja kukuoa. Nitatoa posa baada ya wiki 2 mbele hapo. Nitakuja kuleta hela.
Kwa hiyo niendelee nikirudi nyumbani nikatae, kwa hiyo baada ya wiki 2.
Ah, wewe wakataliwe.
Leo tuongeze watu. Mimi nimeshapata vijana wawili, wewe umepata wangapi?
Mimi sijasikia.
Hujasikia?
Sijasikia kabisa.
Basi uliwahi kuondoka itakuwa.
Mimi niliwahi ndio, niliwahi.
Kwa dakika za mwisho mimi pale tulivyomaliza tu ile kazi, mimi nikaenda pale nimeoga. Natoka nje ndo akatuambia bwana, kesho kama una rafiki na kijana njoni kuna kazi huko.
Ah. Wewe vipi umepata?
Mimi nimepata wawili, baadaye tunaenda.
Ah, fresh haina noma tuna.
Vipi nani kuhusu ile deal ulikuwa unaniambia eti kwamba sijui la mtu alienda
Ah, ila tano na
vipi mwanangu?
Bana.
bana kinyozi.
Vipi baba?
Kama kawaida.
Poa bana.
Karibu tulia
Naona upo.
Safi, bora nimewaona bana.
hapa. Vipi kijana? Mbona kinyonge? Shida nini?
Shida gani mzee?
Bana, mimi na tatizo bana.
Tatizo lipi hilo?
Naomba mnipe ushauri.
Eh.
Kwamba nifanye nini?
Ehe.
Vipi, kuna mtu kaleta noma nini?
Kijana,
Ni hapa.
shida gani hizo? Maana hatujakuzoea hivi. Unakuja unyonge unyonge, shida ni kweli yani.
Eh, naona kaja kinyonge
Bana sawa.
Eh.
Mimi kuna binti nimemposa.
Eh. Binti. Aha.
Nimemposa.
Aha.
Nataka kuoa.
Nitaka kuoa, nataka nisogeze jiko. Si unajua tena umri huu ushaenda, si unajua.
Eh, lazima unaru.
Uhakika kweli mwana.
Kwa hiyo vipi, umefanikiwa au? Vijambo hivyo vidogo hivyo wewe.
Amna, ataelewa tu huo mwanzo kwanza, unasikia?
Wewe tunakuaminia bwana eh. Utafanikiwa tu bwana, usijali.
Yaani hapo mwanzo.
Unajua nini? Wewe changamka kijana.
Mwanzo lazima unakuwa mgumu, hawezi kukuelewa haraka haraka kwamba eti sawa mimi nataka niolewe na wewe kwa sababu yeye pia hakujui.
Eh.
Yaani kwa ufupi nyewe hamjuani.
Umeona? Ila mtapendana, si unajua?
Unaona?
Kwa sababu ulichokufanya anakufanya vitu haraka haraka uweze kumpata kiharaka. Unaweza kuta hata yeye mwenyewe anakukubali ila sema ile anataka tu kuvuta muda. Je, utakata tamaa ukati tamaa?
Eh, kweli.
Sasa sikia, wewe pambana naye huyo utampata.
Itakuwa kweli.
Eh.
Unajua sasa hivi mwanangu wauni kibao.
Mtu anaweza kukubali haraka haraka.
Mimi naweza nikapeleka posa, alafu kumbe hujamkuba, hutaki kumuoa wala nini unamchezea tu, unajua?
Eh. Umeona? Usikute yeye mwenyewe anakuwazia huko rafiki yangu.
Eh.
Eh.
Kwa hiyo mwanzo inakuwa ile pagumu.
We jaribu, jaribu tena, unajaribu tena, utatoboa mwanangu. Hivyo ndio sikufanye wewe uje kinyonge nini kwa masira zako hapa, ushazoea ukija hapa uchangamfu mwingi.
Mm. Kweli. Ushamzoea mwana unakuja kinyonge nini, ndio maana hata mapegi huna mwanangu.
Eh.
Basi poa jamani wana hapo kwa kweli kwa kunishauri hapo nimempata moja mbili tatu. Kumbe mwanamke anaweza akawa anakataa kataa kumbe
Kumbe
Ehe.
anakuvutia
Yeye
anakupenda, yaani yeye mwenyewe
muda.
mwenyewe usikute anakuwazia huko alipo.
anakuelewa, anakuvutia muda tu.
Piga moyo konde mwanangu.
Yaani hapo swala la muda hilo. Wewe hata yaani usiwaze sana, ukate tamaa.
Eh.
Nifurahia eti.
Ah, wewe kuchangamka. Mimi nataka nishangae anakujaje kinyonge kama hivi?
Sio kukata tamaa mwanangu.
Paulo vipi mjomba ndo kutuaibisha?
Afadhali make pressure.
Vitu vidogo hivi.
Yaani sio kukata tamaa.
Eh, wewe mtoto wa kiume mwanangu. Kaza.
Wewe koma naye.
Sasa wana,
Eh.
Oya.
oya. Kwa leo tunaingia mazoezi.
Mazoezini.
Eh.
Ah, ndio nilikuwa najadili na rafiki yangu hapa kuhusu uko kazini.
Hapa tunaongea ongea hapa usifurahi hapa.
Sasa sijui tuailishe ili tuende kwenye mazoezi au kwani sijui inakuwaje. Ila sema nini?
Kwenye mazoezi.
Sikia, sikia. Wewe una sasa hivi unaenda wapi?
Mimi.
Eh.
Nataka hapa niwachukua hapa tuende kwenye mazoezi kidogo refresh mind.
Sikiliza sasa. Wewe na Steve mtaenda kwa sababu mimi aliniambia kwamba leo nipeleke vijana hao wawili. Ala ila wewe na Steve.
Sasa sikia wewe hapo, unasikia?
Eh.
Wapeleke mwanangu. Si ngoja tuingie hivi. Wewe kama ukiwahi kurudi utatukuta hivi.
Eh. Poa. Sema nini?
Sawa.
Tutakutana tena au sio?
Haya baridi mwanangu.
Haya poa poa.
Baridi mjomba.
Haina. Ingie zetu hivi hapo.
Eh.
Tupitie kwa hivi.
Ah.
Simama hapo.
Ah. Roda. Roda. Roda sema basi nataka niongee na wewe. Simama kwa.
Kwa vipi?
Nakusikiliza.
Roda. Hivi ni kwa nini mimi unanifanyia hivi? Unajua kabisa mimi nimejitolea kwako. Mpaka nimeenda kutoa mahari kwa wazazi wako. Niko tayari kufanya kila kitu ili mradi niwe na wewe. Roda, mimi nakupenda. Nakupenda sana Roda. Niko tayari mimi nipate baya lolote kwa ajili yako wewe. Siwezi kukubali kuwa mbali na wewe. Nakupenda. Roda, naomba ufikirie. Naomba nenda ukajifikirie nyumbani. Hapo baadaye utanipa jibu. Sawa.
Yaani kwangu mimi, upande wangu, yaani kwangu mimi upande wangu mimi, wewe sikupendi, sikuhitaji, wala sitaki kukuona kwa sababu na mtu wangu mimi nampenda, na mipango naye kibao, tumepanga mipango kibao. Kwa hiyo wewe katafuta mwanamke mwingine. Kama ushapeleka nyumbani kwa mimi kuheshimu sana. Kwa hiyo sikutaki, sikutaki, sikutaki.
Roda. Hivi ni kwa nini unanifanyia hivi? Mimi nakupenda Roda.
Mimi sikutaki.
Roda, mimi siwezi kukubali.
Kwa kweli siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Nimetoa posa yangu. Alafu cha ajabu.
Vipi mzee? Shida nini?
Cha ajabu Roda hanitaki. Roda kanikataa kabisa.
Mbona sielewi mwanangu? Hebu nieleweshe vizuri. Shida nini? Mbona ulikuwa naye hapa alafu dakika za mwisho uko chini unalia?
Roda kakataa kuolewa na mimi. Roda ana mtu wake. Ana mtu wake, ana mwanamume wake. Kwa mimi hanitaki tena.
Kwa sababu tunafanyaje mwanangu? Mbona kama issue imeshakuwa ngumu?
Hapa nishapoteza. Hapa nishapoteza. Basi twende tu tulikokotana.
Hem, twenzetu kwanza tutajua tufanye. Sema kaza mwanangu, usiwaze wala nini. Usielewa. Yaani wewe pambana. Bila kuchoka yani. Sawa. Yule akumkazie hivyo hivyo atakubali tu, hata usiwaze. Huo mwanzo bado. Mwachia mshikaji hapo. Au unasemaje? Kama mwachia mshikaji hapo atakuwa unaingiza uoga ili. Tulia sasa.
Huyu nani? Sikuelewi nyumbani, umeshatolewa posa.
Nani kwani?
Posa imeshaletwa nyumbani. Wewe huku unafanya nini?
Kaka, mimi nafahamu mimi simpendi, mimi napenda huyo hapa.
Mtu mpaka analeta posa nyumbani, mshakubaliana.
Sijaongea naye chochote mimi. Hajaniambia chochote, sijaongea naye. Mimi kwanza nishamwambia simpendi. Yeye mwenyewe kielele chake ameleta posa nyumbani. Mimi hata simtaki, mimi napenda huyo.
Kijana, nakuomba kitu kimoja. Katolewa posa. Mdogo wangu kashatolewa posa.
Kama ametolewa kosa yeye mwenyewe kalizia au ndo
Mpaka posa inaletwa kasharizia.
yaani kakubali yani.
Kasha kila kitu kiko sawa.
Mmeongea naye kabisa kakubali.
Ila wewe kitu kimoja unamchanganya mdogo wangu, sitaki.
Kwa hiyo kumbe wewe mshakubaliana
Mimi sijakubaliana sababu mimi nampenda wewe.
Umpendi vipi mpaka posa inaletwa nyumbani mshakubaliana?
Sijakubaliana naye mwenyewe tu kielele chake. Mimi nishamwambia tangia muda tushamwambia mimi sikutaki, sikupendi, katafuta mwanamke mwingine. Yeye mwenyewe analazimisha.
Ondoka.
Yeye mwenyewe analazimisha.
Ondoka nyumbani. Ondoka nyumbani. Ondoka nyumbani, nitakukata mabuti. Kijana, tembea.
mshikaji bwana nielewe.
Nakwambia pita hivi. Usitaki kubishana. Nenda. Tarabu gani mnaleta huo? Nenda bana. Ah. Wewe. Nenda nyumbani.